Tukisalia na hayo, mapema leo Bi Anne Waiguru na msomi wa sayansi ya siasa Mutahi Ngunyi wamepinga madai yanayowahusisha katika sakata ya ufisadi katika idara ya NYS. Kwenye mitandao ya kijamii, wawili hao wamekosoa habari hizo wakisema wao ni weupe kama pamba wala hawana hatia. Hussein Mohamed ana maelezo zaidi.
Wiki moja iliyopita tume ya EACC ilisema kuwa Anne Waiguru hana kesi ya kujibu. Lakini sasa waziri huyo wa zamani anaonekana kuzama katika lindi lingine la madai. Katika hati hii ya kiapo iliyo na kurasa 23 iliyofikishwa katika mahakama kuu nchini, yamo maelezo kuhusu jinsi mamilioni ya pesa za Kenya ilivyotumiwa, huku kidole cha lawama kikielekezwa kwake. Lakini Waiguru ameyataja kama madai yanayowahadaa Wakenya. Kupitia mtandao wa kijamii Twitter, Waiguru alisaili mbona Josephine Kabura aliandika hati hiyo ya kiapo wakati ambapo mashtaka ya ubadhirifu wa fedha tayari yamemkabili. Katika hati ya kiapo, Kabura pia anasema alifika mara kadhaa nyumbani kwake kwa Waiguru mtaani Runda, lakini Waiguru anasema wakati ambapo Kabura anadai walikutana alikuwa anaishi mtaani Kitisuru. Aidha, katika hati hiyo ya kiapo, Kabura anadai kuwa mwezi Agosti mwaka 2014 walikwenda nyumbani kwa Waiguru mtaani Runda, ambapo dereva wake Waiguru alifungua lango la boma huku mfanyakazi wake kwa jina Redempta akimkaribisha nyumbani. Kwa upande wake, Waiguru anasema kuwa wakati wake kama waziri alikuwa na maafisa wa polisi wa utawala kwenye lango lake, kwa hivyo dereva wake hangelifungua. Alizidi kusema kuwa madai hayo ni ya kumharibia hadhi yake na kuwa atazidi kusonga mbele.
Sijawahi muona na I have no uhusiano whatsoever with Josephine Kaburu. But she can prove it. You know, an affidavit, anyone can sign an affidavit. Mtu anaweza amka sign affidavit hata leo aseme tumekutana hapa tukafanya hivi. I have instructed my lawyers and I will be taking appropriate action on this matter. And in any case, it's a response to her being charged yesterday. Yeye ameshtakiwa jana on account of money laundering and she's using this as a area my name.
Sio hayo tu, Waiguru anasema kuwa mkutano wake na Adan Harakhe uliodaiwa kufanyika usingekuwapo, kwani Harakhe aliingia katika wizara hiyo mwisho wa Februari mwaka 2015. Mtaalam wa masuala ya siasa Mutahi Ngunyi, ambaye hati ya kiapo cha Kabura inadai alikuwa katika mkutano nyumbani kwa Waiguru mtaani Runda na kumweleza aandike taarifa rasmi ili kupunguza joto la siasa na maswali ambayo Wakenya walikuwa wameanza kuwauliza baada ya Benki Kuu ya Kenya kuzamia swala la fedha za idara ya huduma kwa vijana NYS. Kwenye mtandao wa kijamii Twitter, Mutahi Ngunyi alitaja hati hiyo ya kiapo kuwa uongo na kuwa hakuwa katika mkutano huo, huku jukwaa lilikuwa ni la mdahalo na madai na macho yote yakimwangazia Anne Waiguru. Mwanasheria mkuu Githu Muigai alisema kuwa kiongozi wa mashtaka ana wajibu wa kutekeleza kufuatia madai haya mapya.
That matter now lies squarely in the hands of the Director of Public Prosecutions, and I think you should put that question to him.
Waziri huyo wa zamani Anne Waiguru alijiuzulu Novemba mwaka jana kufuatia kile alichosema kama ushauri wa daktari wake. Lakini licha ya tume ya kupambana na ufisadi EACC kusema hana la kujibu, bado mawimbi ya idara ya NYS yanazidi kumwandama.
Kuna wale hawataki nirudi kazini kwa sababu kulikuwa na rumors inaweza kuwa narudi kwa serikali, na pia wale ambao wanadhania ninaweza kufikiria kuwania kiti cha gavana. So it's all a campaign.
Huku kesi inayokabili wakuu wa idara ya huduma kwa vijana NYS ikiwa mahakamani, tume ya EACC sasa imetoa taarifa ikisema kuwa itaangazia madai hayo mapya yanayomkabili Anne Waiguru. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.